Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ambaye tunamsifu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Allah ndiye tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu na baadhi ya vitendo vyetu vilivyokuwa vipungufu. Hakika aliongozwa na Allah hakuna wa kumpoteza, na yule ambaye Allah kamwacha katika upotevu wake basi huyo amepotea wala hatopata kumuongoza. Na shahidilia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika nashahidilia kwamba mpenzi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mjumbe wake Allah tabaraka wa taala. Jambo baya katika dini ni jambo la kujianzia, kila jambo lisilokuwa na asili katika Qur'an wala katika mafundisho yake mtume wala katika mwenendo wa masahaba viongozi baada ya mtume, jambo hilo huchukuliwa katika dini ya kuwa ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na upotevu ni moja miongoni mwa sababu zinazompelekea mja kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Allah, tunakuomba kwanza utukinge na upotevu, pili utukinge na moto wa Jahannam. Watukufu Islam, leo kwa kweli ilikuwa tuswi na darsa, maana nilikuwa nimetembelea sehemu huko za Waislamu na kwa kweli nikawa nimechelewa kabisa, yani ikawa siku nzima imepita.
Lakini kwa kuwa kuna umuhimu wa ili darsa letu kulichunga, nikawa nimelazimika kukuja. Ndio maana mnaona leo sikuja na kitabu cha Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, lakini nimependelea leo tuchukue darsa, halafu darsa la kawaida, kisha wiki kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala tutaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani kwenye kitabu chetu kama kawaida. Darsa langu la leo, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba sote ni WAHITAJI mbele ya Allah. Ndio jambo ambalo ninapenda nijikumbushe na nikukumbushe na wewe ndugu yangu Muislamu kwamba sote ni WAHITAJI mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na Muislamu akielewa jambo hilo kwamba yeye ni muhitaji mbele ya Allah tabaraka wa taala, kuna jambo ambalo litazaliwa katika tabia yake. Linapokuwa hilo jambo limekosekana, ni kwamba bado sawasawa Muislamu hajaelewa, hajakubali kisawasawa kwamba yeye ni muhitaji mbele ya Allah. Jambo gani litakalozaliwa katika tabia yake, katika mwenendo wake? Atakuwa ni mwingi wa kupenda kuomba sana dua, kuinua mikono mara kwa mara kumlilia Allah tabaraka wa taala. Tazama ndugu zangu Waislamu, wengi miongoni mwa Waislamu leo huwa hatuinui mikono ila baada ya swala, au sio jamani? Kwa yale mazoea, yani mtu akitoa salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, akitoa salamu mikono yao yenyewe bila roho hata kujua inajiinua, na ulimi wao wenyewe bila komandema kutoka kwenye roho unaanza kutamka tu, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua ya mazoea, sio dua kama dua, sio dua kama ile ambayo mtu amejikonsantre, amejipanga kisawasawa, sio hiyo. Mazoea ndugu zangu. Na ndiye maana katika hiyo dua ya mazoea wengi wetu tunaombaga bila kufikiria nataka kuomba nini. Hilo ni moja. Halafu tunaombaga bila kujua hata maana ya yale ambayo tunayoyaomba. Yaani mtu anaweza akaporomoka na dua ya Kiarabu, ukimuuliza baadaye, bana, wewe ulikuwa unaomba nini? Au ile dua ulioomba pale nini maana yake? Anambia bana, dua kubwa sana ile. Maana yake ni dua kubwa tu, ile sio mchezo ile. Nini maana yake? Hajui. Kukosekana ndugu zangu katika maisha yetu tabia na mwenendo wa kuwa ni wenye kupenda kuomba omba dua ni ishara ya kwamba hatujakubali kwamba sisi ni WAHITAJI mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na huu ndugu zangu ni katika misiba mikubwa sana inayotupata. Lakini ndugu yangu Muislamu, unafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala husikia haya kwa mja mara kwa mara, anainua mikono kisha aiteremshe bila kujibiwa. Unajua kwamba Allah husikia haya? Na kama kweli unalijua hilo, kwa nini huombi? Kwa nini Muislamu huombi? Au labda unaona kwamba maombi yako ni mazito, hawezi kuyaweza. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya Qur'an, kalla Innal insana la yatgha limadha ya rabbana an raahu istaghna. Tazama gisi Allah anavyotujua, sivyo hivyo wanavyofanya. Hakika wengi katika wanadamu, innal insana la yatgha, mwanadamu ni mwingi wa kuruka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Wakati gani mara nyingi anafanya hivyo? An raahu istaghna, akiona kwamba eti, Kiswahili hicho, eti amejitosheleza. Kwani mimi nakosa nini? Alhamdulillah, stoke ya maharage imejaa, ete mchele anambia kabisa umejaa, mafuta, makoto, mawese imejaa. Halafu haitoshi, niko na kafarmasi kadogo nyumbani, madawa yapo pale. Ehe, haitoshi, argent de poche, kichunga mfuko, hela ipo. Mimi nina yangu, mke wangu ana yake, na kila mtoto anakuwa na hela yake. Kweli eh? An raahu istaghna. Mwanadamu akifikia hiyo degree ya kujiona kwamba yeye hamuhitaji Allah, tayari wewe ni dalili ya kuangamia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, iko haja ujitizame, kwa nini huna tabia ya kuinua mikono? Kuna nini? Sisi ndugu zangu ni WAHITAJI mbele ya Allah. Kwa hivyo wewe kutokuwa na tabia ya kuinua mikono kumuomba Allah, kuna kitu unajivunia. Lakini ndugu zangu, kwa hali na mali sisi ni WAHITAJI mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mnajua ndugu zangu Waislamu, tabia hii ya kutokuwa na ya kutomuomba Allah, unapodumu nayo, iko siku maji yatakufika shingoni, itabidi sasa ndio uinue nini? Mikono. Itabidi na uinue mikono. Usingoje hali kama vile hiyo, Muislamu. Wallahi ndugu zangu, sisi ni WAHITAJI mbele ya Allah. Jizoweze hicho kitu Muislamu, muonyeshe Mola wako, muonyeshe Allah kama kwamba wewe ni mhitaji, muonyeshe. Usijifanye bwana kwamba stoke zimejaa, hamna shida. Shida ipo, shida ipo. Sisi ni WAHITAJI. Allah ametulaumu kwamba akikupa kidogo ndio unaona kwamba umetosheka, hata muda wa kuomba dua tena huna. Na wakati mwingine mtu anaomba dua ya mafieri, ya majivuno, rabbana atina fi dunya hasana, yani kama kwamba anamwambia Allah, yani ukitaka kunipa unipe, ukiona kama hutaki uache. Nini? Anraahu istaghna, kiona kidogo ka kitu kapo tu. Kuna siku ndugu yangu, ndio yule ambaye akikabiliwa saa mambo yamemfika, maji yamefika shingoni, Allah huwa anatuambia sifa zao watu kama vile hao, yuqabbilu kaffaihi, wakati wa kuomba anapeta mikono. Allah, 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 hali ni nzito, Allah. Yaani mimi nawazaka saa moja malaika wanatuchekaga eh? Wanamuona jamaa leo amebanwa hapa, ndo anainua saa mikono, anamuita nani? Anamuita Allah. La haula wala quwwata illa billah. Usingoje hayo Muislamu. Hakuna ndugu zangu mfadhili yoyote duniani ambaye ukimuomba muomba atakufurahia. Hakuna. Hata awe ni baba yako, mama yako, ndugu yako, toka nitoke, ukiwa na desturi ya kumuomba muomba ataghadhibika tu. Ndio wale tunapenda kusema, utafika tu mlangoni akikuona narudi nyuma, Kisha anamwambia mtoto, akikuuliza umwambie kama mimi sipo. Na watoto wetu wanapenda discours direct, anaenda anatoa vile vile, baba yako yuko wapi? Baba amesema hayupo. Kwa hivyo unaaibika. Nani amesema kama hayupo? Ati baba ameniambia nikwambie kwamba hayupo. Ni ujumbe kwako wewe kwamba unakoelekeza maombi yako mara kwa mara sio nafasi yake. Huyo ambaye unayemwomba ni kiumbe, kwa hivyo akiombwa ombwa atakeraika tu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, tunapoacha kumwomba anakeraika. Utashangaa tunapoacha kumwomba Allah, hilo jambo la kuacha kumwomba linamkera Allah. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wafasiri wa Qur'an wamefasiri innal ladhina yastakbiruna, hakika wale wenye kufanya kibri, an ibadati, katika ibada yangu. Ibada inayozungumzwa hapo kwa mujibu wa wafasiri wa Qur'an ni ibada ya dua. Hakika wale wenye kufanya kibri kwenye ibada ya kuniomba mimi, nitawaingiza ndani ya moto, wamedhalilika. Allah anachukia kuona atufanyije? Hatumuombi. Wapi utampata mfadhili kama vile huyu? Wapi ndugu zangu? Lakini suala ni kwa nini Muislamu huombi? Ni kwa nini? Unaoga gani? Kwamba ukimuomba una wasiwasi, labda leo naenda kumuomba bana, hali ni nzito kwake. Hizo ni fikra za binadamu hizo. Allah jalla jalaluhu ametuwekea mifano ndugu zangu. Itazame mito, tazama mto wa Rusizi, tazama mto wetu wa Ntahangwa hapa. Tumezaliwa tunakuta maji yanateremka, au sio jamani? Na tutakufa tunayaacha yanateremka vile vile. Unaweza ukajiuliza, kwani kwenye yanatoka mbona hayaishi? Au yataisha lini? Na kwenye yanakwenda mbona hapajai? Usendi mbali, ni katika ufalme na utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, muonyeshe Allah kama we ni muhitaji, muonyeshe. Dua zetu ndugu zangu, cha kwanza hatuna muda wa kuomba, kwamba Muislamu mkute fasi ameika 30 minutes s'il vous plaît, dakika 30 yuko anaomba dua tu. Mnasemaje hicho kitu? Kweli maisha yako yashakutokea? Usinipi jibu, wewe ongea na nafsi yako tu. Na ninafahamu ndugu zangu watakuwa ni wachache. Dakika 30 uko nyumbani, sio kwamba una matatizo wala una nini, lakini kwa kukiri kwamba wewe ni muhitaji mbele ya Allah, ukainua mikono dakika 30 uko unaomba dua. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Allah anatangaza ni wachache, wachache katika waja wangu wenye kunishukuru, wachache. Dua zetu ndugu zangu ni dua za kuonyesha kwamba sisi hatuna shida. Yaani ni mfano wa mtu ameenda mbele ya tajiri, halafu unafika mbele yake unamwambia, mzee, mambo, habari za siku mzee, freshi. Si ndio lugha hizo za kihuni kihuni hizo? Wewe unazungumza na mtu mambo freshi, sijui poa. Hema, mimi nimekuja hapa bana, usinione hivi ni matatizo bana. Yaani mimi kesho nitakuwa na kesi kule mahakamani, nikishindwa bwana, wallahi ni hatari mzee. Yaani nikishindwa nyumba yangu wataipiga sezi, itapigwa cha mnara. Yaani unasema huko unacheka, yaani yule tajiri anakutizama, hiyo nyumba watakayopiga sezi, atakayonyang'anya ni ya kwako? Eh bwana, ni ya kwako, sio nyumba yangu au ile hiyo pale nani Buyenzi pale ni ile ile. Ni hatari mzee. Sasa shida yako ndio nilikuwa nimekuja hapa mzee, nimekosa tu milioni 5 bwana. Kidogo tu wewe kama unazo hapo inshallah.
Nipe kidogo afu nitarudisha au nisaidie. Tazama huyu mtu kweli ana shida kweli huyu. Nyumba inataka kupelekwa huko, unasema unacheka. Itakuwa bado hujaelewa. Lakini kama unaelewa uzito wa kile kitu ambacho kiko hatarini, mimi nawaza utaingia kabla hujasema, lugha ya watoto ndio itaanza kutumika, machozi yanaporomoka, au sio jamani? Hali ni nzito mzee wangu, nakwambia hapa sikulala usiku wa leo, sikulala nakwambia, nikifikiri gisi nilivyohangaika kwa hii nyumba, afu leo nataka kunyang'anywa. Kwa kweli ndugu yangu, nimekuja hapa, hali ni nzito, nisaidie. Yani machozi yanatiririka mpaka yanaathiri ndani ya nafsi yake. Hii itamfanya kidogo ajisukume, kama kuna msaada akupe. Lakini unazungumza huko anacheka, akamwambia bana, samahani bana, hata mimi naona mambo sio mazuri. Wewe ukiondoka tu anaweza kwambia huyu jamani farsiri huyu. Huyu umeona kijana, wewe ana matatizo kweli huyu. Hata watu wanasema wewe hana huyo matatizo, angekuwa na nyumba iko mshida, angekuwa anaeleza hivyo. Ndio nyingi katika dua zetu zinakwenda katika huyo mfumo. Yaani mtu anaweza akaomba dua na yuko anaongea na mtu pale. Ndiyo maana unaonaga watu wengi hata akiwa Maka anasema uongo, amevaa ihram kisha anaambia mwenzake nipige picha. Yaani anaonyesha kama yuko naomba nini? Dua. Astaghfirullah. Picha anatutumia. Haombi kitu, anapiga tu. Afu anatumia sisi. Eti tuone kama alikuwa anaomba dua, yuko wapi? Yuko Maka. Yaani watu hatujitambui. Nini? Anraahu istaghna. Hapo pote tu anaona kama vile sasa ametosheka, hana shida, hana wasiwasi, hakuna chenye kinaipiga roho yake sawa sawa. Leo anataka kimaza kusali tu, anaomba zile dua zetu, rabbana atina fi dunya hasana. Nakuja bana, wewe ningoja hapo, wa fil akhirati hasana. Ah, wewe naye bana, usikwambie ningoje, wa qina adhaba. Ona leo ni dua hii. Kweli unaongea na Allah, unamueleza matatizo yako katika mfumo kama vile huyo, katika lugha kama vile hiyo, haujamuonyesha Allah kwamba unahitaji bado. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala akatuambia katika surati Fatir takriban aya 6 aya 15. Naam, suratu Fatir. Allah akatumia lugha ya ulimwengu mzima, ya ayuhan nas, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyote ni mafakiri, lakini kwa nani? Ila Allah, kwa Allah. Wallahu huwa alghaniyul hamid, na Allah ndiye mkwasi, ndiye tajiri ambaye amejitosheleza na wakushukuriwa. Aya hii ndugu yangu utashangaa, Allah tabaraka wa taala katika huyu mnada, Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah akasema, hadha nidau amun lilmu'mini walkafiri walbarri walfajir walbir walfajir walsaghir walkabir waldhakar waluntha, kwamba huyu mnada ni mnada ambao umekusanya, ni kwa watu wote. Allah amewakusudia mwaminifu, kafiri, mwema, muovu, mkubwa, mdogo, mkubwa, mwanaume, mwanamke, wote Allah anawakusudia. Antumul fuqara, nyote ni WAHITAJI mbele ya Allah, nyote ni wafakiri. Wallahu huwa alghaniyu, na yeye Allah ndiye ambaye amejitosheleza. Sikiliza Qur'ani, lugha ya kujiamini. Sikiliza Qur'ani, lugha ya kujiamini. Allah anayezungumza, Allah yeye ndiye alghaniyu, kajitosheleza. Wakasema wanawazuoni wetu ya kwamba Hata kuumba arshi, sio kwamba Allah alihitaji hiyo arshi. Akasema walmalaku ala arjaiha wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, kwamba malaika wamesimama ala arjaiha, yani incha zao ziko hewani, au ni hamalatul arsh, wale malaika wenye kuibeba arshi ya nani? Ya Allah. Ili usiweki fikra ya kwamba tunasikia wanambeba. Qurani imesema wanafanyaje? Wanambeba. Hata jina wenye kubeba hawajasema Allah, wanabeba arshi. Ili usifikirie kwamba Allah alipoiumba arshi alikuwa anaihitaji. Ndiye Allah akakwambia na hao malaika wenye kubeba hiyo arshi, ala arjaiha, wamesimama ncha ziko hewani, hakuna nafasi kwenye wanakanyaga. Kwa nguvu za nani? Za Allah. Kumbe sio Allah eti anawahitaji, bali wao ndo wanafanyaje? Wanamhitaji Allah. Tazama, wallahu huwa alghaniyu, yeye ndiye ambaye anajitosheleza, mkwasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni wahitaji mbele ya Allah. Ya ayuha nnas, sio ya ayuha alladhina amanu, enyi watu, antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri, sio hata maskini, mafakiri. Maana maskini anaweza kuwa anahitaji rasio yake ya siku akapata nusu, maskini akapata nusu asienezi, lakini fakiri hata nusu hafikishi. Sisi ni wahitaji ndugu zangu. Kwa hivyo roho yangu mimi na roho yako kujifanya kwamba sisi ni sugu, hatuna muda wa kuomba dua. Kuna siku utalazimika tu kuomba. Dhalika biannahum kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinat. Allah anatupa mfano wa watu ambao walikuwa wakijiwa na mitume wao kwa ubainifu, kwa hoja zilizokuwa wazi, lakini kauli yao wanasemaje? Abasharun yahdunana, hivyo hao si binadamu kama sisi, hao ndio watatuongoza sisi, si binadamu kama sisi. Kwa hilo tu kwamba ni binadamu kama wao, fakafaru watawallau, wakakufuru na wakampa Allah mgongo, wakawapa mitume mgongo, wakavipa vitabu vya Allah, akipa kitabu cha Allah mgongo. Sikiliza Allah alivyosema, fakafaru watawallau wastaghna Allah. Balaa hiyo ndugu zangu Waislamu, wastaghna Allah, Allah wastaghna Allahu anhum wala yubali bihim. Wafasiri wakasema kwamba Allah tabaraka wa taala alivyoona mwenendo wao ulivyo, Allah akafanya kwamba akaacha, hakuwajali tena, bali Allah akawapuuza. Haya maneno ndugu zangu, Allah ikifikia ngazi kama vile hii, yeye ndo anakupuuza sasa, sio wewe. Yeye ndo anakupuuza, yeye ndo hakujali. Nani mwingine katika hii ardhi atakayekusaidia? Iko haja ndugu zangu tumuonyeshe Allah kwamba sisi ni wahitaji. Iko haja ndugu zangu Waislamu, inua mikono Muislamu, unamuomba Allah. Dua haikuwekwa eti ni wakati mpaka uwe na shida. Wafasiri ndugu zangu walipofasiri aya ya ayuha nnas antumul fuqarau ila Allah, enyi watu, hakika nyinyi nyote ni mafakiri mbele ya Allah.
Faida ya kwanza tunaipata katika hii aya ni mafakiri kwa Allah. Tazama sasa binadamu, wallahi akimaliza kusali au ndani ya swala, maana ndio nafasi nzuri ya kuomba dua, au sio ndugu zangu? Maana ndani ya swala huko audience unazungumza na nani? Na Muumba direct, ndio fursa. Kwenye swala za faradhi kuna uzito, maana tunafata komandema ya nani? Ya imamu. Na ndio hapa tunakumbusha ndugu zangu Waislamu wengi, hata leo baada al-maghrib, yani imamu ameshainuka anatoka msijida, anainuka, tunakaa tahiyatu ya mwisho, Muislamu anabakia kwenye sijida eti yuko anaomba dua. Umeyatoa wapi hayo? Fata komandema ya imamu, akisema Allahu Akbar kwa ile rrr, na we inuka she. Kuna dalili ya wewe kubaki chini, wewe unabaki tuko naomba dua, sio nafasi yake. Kwenye swala zako za sunna ndio fursa Muislamu, ndio fursa. Sasa dua zetu ndugu zangu hazina ule uzito, kwa kuwa tunamuomba Allah hatuna uzito. Lakini wallahi kuna mtu anajiandaa kutaka kwenda kumuomba tajiri, anajipanga, anajiandaa, na wakati mwingine anaandaa mazingira, anapenda kusalia markaz, na mimi adhuhuri nitasalia markaz, kisha anamtinga tu, angalika anaingia hivi, asalamu alaykum mzee, salam, habari za masiku, amjambo mzee, amuone kwenye safa wako naye bega kwa bega, anasogeza mzee, sogeza mguu, ndo sunna. Ndo sunna hiyo ya kutaka kupiga mikuki. Yani yule tajiri anamuona. Kisha kesho sasa ndo anakwenda kwenye idara, nakwenda ametulia, anaingia ndani ya nyumba kwa sura ya huruma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tajiri anasema alaikum salam, karibu starehe. Yihebuye, akuwa tayari kama ameshakata tamaa, anamuonyesha nani? Mwanadamu. Mbona ndugu yangu, mbona una acha ndugu yangu, acha. Ile ya tajiri umehisi hicho kitu, kwa hivyo hisia zote zinapanda. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kwa nini ndugu yangu Muislamu uwe hivyo? Ndiye maana sisi Allah akasema antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri, lakini sio ila nas, ila Allah. Ni mafakiri sisi kwa Allah, kwa kuwa yule ambaye unaenda kumwambia usishangae ukamkuta naye mwenyewe siku na matatizo yake, au sio jamani? Ne, unaweza kueleza, unaeleza, ukimaliza tu wewe umekuja na shida ya 50,000, yeye anakuelezea matatizo yenye uko nayo milioni 50. Eh bana, kwa kweli hali ni ngumu, nakwambia remorke yangu kule moteri imegonga, nyingine iko Bugarama, sijui imesimama pale, mapine yamepasuka. Yani hapa kwa kweli sio kuona nielezea mimi sikusikia hata kimoja, hakusikia. Iko mbi yake. Sisi ni mafakiri ila Allah, kwa Allah. Dhalilika kwa Allah, nyenyekea kwa Allah. Na wallahi ndugu zangu, ukienda hivyo utafaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Acha tutizame mifano midogo. Tumesema kwanza ufakiri wetu si ni mbele ya nani? Ya Allah. Halafu kuna jambo tunatakiwa tufahamu kwamba sisi binadamu viumbe, ufakiri wetu wanauita wanawazuoni ni faqrun dhatiyun, ufakiri wa dhati. Yani bado zama tungaliki tumboni tulikuwa mafakiri, tukazaliwa ni mafakiri, tutaishi ni mafakiri, tutakufa ni mafakiri, kwa hali yoyote ile.
Hata umiliki mamiliardi, mabilioni mabilioni, we ni muhitaji mbele ya nani? Mbele ya Allah. Nenda hospitali uone watu ambao wamelazwa kule, amewekwa mbomboni, anaongezewa pumzi. Kila dakika inayopita kwenye mashine wanahesabu pesa ya pumzi yenye anapumua kila dakika. Ndio maana ilithibitika siku moja, mmoja katika matajiri aliingia mkoma siku zake tatu, hajua kuingia wala kutoka. Siku alizindukana akawa alhamdulillah iko vizuri, fahamu imerejea, nguvu zimerudi. Wanamletea faktir atakayolipa hela ambayo alitumia, wanamwandikia milioni karibu 7 pale. Ashangaa zani na kwamba hii pumzi. Sema wallahi mimi nimeishi miaka na miaka sijamshukuru Allah hata siku moja kwa ajili ya pumzi. Leo siku tatu tu milioni zinaanguka hapo. Sisi ni wahitaji ndugu zangu. Kwa hivyo ufakiri wetu ni faqrun dhatiyu, ni ufakiri ambao ni wa asili, hatutoachana nao kwa hali yoyote. Ndiye maana unaweza kumkuta mtu ni tajiri anamiliki mabilioni, lakini akienda kulala anakosa usingizi, au sio jamani? Leo sikulala. Kulala wewe, kabla kwenda kulala umekula nyama ya kuku Sheikh, kuku nzima wewe mwenyewe, meza imejaa mambo vyakula tofauti, umekosa usingizi. Ati nimekosa usingizi. Kisha anaamka huyo huyo. Maana wengi katika watu kama vile hao wanakuaga na tabia ni wa mwisho kwenda kulala afu ni wa kwanza kuamka. Astaghfirullah. Ni wa mwisho, yuko mbiro, yuko anahesabia hela, anahesabia hela mpaka saa 8 ya usiku ndio inabidi sasa ndiye alale. Anaweka alarme, ni hivi tu akitia tu kichwa saa 9 ishakuwa macho. Sio kwamba anakuja msikitini au anasema kwenye qiyamul laili, anawahi biashara kule. Wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka kwa ajili ya dunia. Sasa anaamka saa 9 za usiku, anafungua mlango, mbele ya mlango zamu, mlinzi mwenye yuko mbele ya mlango yuko anakoroma Sheikh, amelala kwenye karton chini kwenye ardhi. Yenda anamwambia hivi umechungaje tena? Ah, samahani mzee. Ah, kausingizi kalikuwa amenipitia. Ah, umelala Sheikh, sio usingizi umekupitia, umelala. Kasinzia kisawasawa. Hawezi akanunua hicho kitu kwamba ataenda sokoni atoe pesa. Sisi ni wahitaji mbele ya Allah. Ona wenzetu waliofahamu hicho kitu, ndugu zangu. Maana wallahi ukifahamu hicho kitu, tumesema mwanzo, ukielewa kwamba wewe ni muhitaji, utakuwa na desturi na tabia gani ya kufanyaje? Hapana kuomba, ya kuombaomba dua. Ndio itakuwa tabia yako. Kila mara ukipata tu occasion yote tunainua mikono, Allah, mimi ni muhitaji, Allah nitizame jicho la huruma. Kila fursa ukiipata unainua mikono. Lakini ukijiona kwamba anraahu staghna, umejitosheleza, hautaomba shehe. Utaomba nini? Na stoke zimejaa na nini, kila kitu kiko. Tizama wenzetu. Napenda kuwakumbusha ndugu zangu habari ya Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Yuko Misri, anaishi katika nyumba ya mfalme. Ametoka nje ya mji, kakutana watu wanashuana, kampiga mtu ngumi. Sikusudi kueleza kisa, nataka kutoa faida tu. Kampiga mtu ngumi, kaanguka chini akafa. Ikamlazimu Mtume Musa kwa mazingira na hali ilivyokuwa ahame mji. Alikimbia kutoka Misri akafuata njia yenye iko mbele yake, hajui inakwenda wapi. Alitembea takriban wiki nzima mpaka inathibitika kwamba alifikia kula majani kwa njaa. Akatokea katika mji mbali sana, katika mji unaitwa Madian. Allahu akbar! Tabani, hata nguo hazimwenei tena kwa njaa. Kafika sehemu Kakutana watu wamejaa wanachota maji, na pana visima viwili. Kisima kimoja watu wote wamejikusanya, alafu kisima kingine kwa pembeni hakuna hata mtu mmoja, kimefunikwa na jiwe. Subhanallah. Akafika sehemu akapumzika katika huyo mji. Ndugu zangu, hakuna hata mtu mmoja anayemjua Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, wala Musa hakuna hata mtu mmoja ambaye yeye anamjua. Hakuna anayemjua Musa, wala Musa hajui yoyote katika ule mji, ni mgeni kabisa asiyejulikana. Akasimama anatazama jinsi watu wanapigana kwenye maji. Alipopiga macho pembeni, akaona wabinti wawili wameikaa. Ma khatibukuma, dada zangu, mbona mna muda mrefu mko hapa? Kwa nini msogei pale mchote maji? Akaambia sisi hatuwezi kuingia katikati ya wanaume, twende tukasukumane. Tarbia, malezi, malezi. Leo mtoto mwanamke anaingia mkundi la vijana katikati, ngojeni kwanza, ngojeni, mimi ndio navijua. Anawanyamazisha wanaume. Unamsema macho unaweza ni mwangaji, yeye ndio yuko nasema, unajua ile habari astaghfirullah. Ona tarbia. Hatuwezi kuingia pale tukapigane vikumbo na wanaume, hapana. Sasa tutasubiri mpaka watapomaliza, wakati wowote ule ndio tunasogea na kondoo, tunazipa maji na mengine maji tunaweka kichwani, tunarudi nyumbani. Mtume Musa akaingiwa na huruma. Sasa kile kisima kiko pale pembeni, mbona wakisogelea? Wakaambia lile jiwe lishakashindikana lile. Na Mtume Musa ametoka Misri, nguvu zake ameshaziona, maana alimtia mtu mmoja tu, nafsi ikafanyaje? Kahama. Hizo sio zile ngumi za nani za kunyanyua vyuma, sio hizo, sio hizo kabisa. Hizo ni force spirituelle, nguvu ya kiroho hiyo. Ni ngumi utawaza inashindikizwa na malaika. Sio kale unanyanyua vyuma tu. Mtume Musa akasema sasa lile jiwe ndio limewashinda watu. Akasema watu washaga choka, kulitoa ni kero, kulirudisha watu wakana achana nacho kisima. Akasogea pale, kashika huko, kashika na huko, akalinyanyua kama mwenye kunyanyua ndoo ndani yake hamna maji. Lakini mmenisikia? Akanyanyua lile jiwe kama vile mtu ananyanyua ndoo ndani yake hamna maji. Yani unatoa hapo unaweka hapa. Watoto wakashangaa, huyu ni mtu gani? Ndo akawaambia wale wadada, sogeeni hapa. Hata wale vijana barobaro wa mjini wenye mabavu wakaona hakuna atasogea pale. Lile jiwe mtu mmoja Wale wadada wakasogea. Mtume Musa akachukua maji kazipa zile kondoo zikanywa, maji mengine akawapa kina dada, akamwambia mwendeni nyumbani mapema. Wadada wakarudi. Twende sasa Mkorani usikie maajabu ndugu zangu Waislamu. Fasaqa lahuma, Allah ndiye anasema, akawapa maji wale kondoo na wale wadada wawili. Thumma tawalla ila dhilli, Allah ndio anasema katika surati Al-Qasas, kisha akenda chini ya mti kwenye kimvuli cha mti au cha mlima, lakini inasemekana ni kimvuli cha mti. Faqala rabbi, hapa ndo kisomo changu ndugu zangu. Akasema, Mola wangu mlezi, Rabbi, Mola mlezi, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, khairi yoyote ile ambayo utakaniteremshia kwa huyu muda, si unajua kama mimi ni fakiri kwako? Si unajua kama mimi ni fakiri mbele yako? Si unajua kama mimi ni muhitaji? Ikrar, anakubali hali yake ya ufakiri mbele ya nani? Mbele ya Allah. Hajamwambia mtu yoyote mwale pale. Sisi naona bana, acha nisisubaye hapa bana, juu siku kiniingilia hapa nitakuwa ni hatari. Unajifanya mtoto wa mjini mzee.
Asalamu alaykum. Ewa, kama unavyoniona mimi hapa hali yangu ni nzito, ndio hivyo tena. Wallahi. Hey, mimi hapa nakwambia kwa kweli sina mbele sina nyuma, maneno ya maajabu ajabu. Mtume Musa thumma tawalla ila dhilli, alitoka kule muwatu kaja chini ya kivuli. Faqala rabbi, anazungumza na Allah, inni, sikiliza sa lugha aliyotumia, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu chochote utachoniteremshia katika khairi zako kunielekezea mimi kila siku ni fakiri mbele yako, kila siku mimi ni muhitaji mbele yako Allah. Nahitaji huruma wako, nahitaji msaada wako, nahitaji msamaha wako, nahitaji nusra yako. Fakir, iqrar, anakubali kwamba ni muhitaji mbele ya Allah, hajamwelekezea mtu yoyote maombi yake. Anakubali. Hicho ndugu zangu ndio ambacho tumekosa sisi. Hicho ndio ambacho tumekosa sisi, kukiri ufakiri, lakini mbele ya nani? Mbele ya Allah. Sisi tunakiri ufakiri mbele ya viumbe, ndio unadhalilika, unanyenyekea. Yani tajiri anatokea kule, hata kwa kumsalimia unapiga sijda tisahau, salamu alaykum, salamu alaykum. Tizama huyo piga sijda tisahau ya nini? Yana ya alaykum salam. Kisha ndio nakuja msenyi, kwani nimekuja sasa? Mbea utakuja kesho. Kalale na njaa wewe. Utakuja kesho Sheikh. Kesho anakuja amesafiri Kenya. Kuone sasa utafanyaje? Dhalilika kwa Muumba. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Khairi yoyote Allah atakayoniteremshia mimi ni fakiri mbele yako. Ona wallahi matokeo pale pale. Kama gisi hapa nikifanya pap, mic inafanyaje? Inazimika. Ni hapo hapo. Na nikifanya pap inafanyaje? Inawaka. Pale pale yuko chini ya mti hajatoka. Kukiri kwamba yeye ni muhitaji mbele ya Allah, kukiri kwamba yeye ni fakiri mbele ya Allah. Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya. Fa'u hapa katika tafsir baadhi ya wanazuoni wanasema ni fa'u ya fauria, yani ni pale pale. Yani wale wadada walikwenda, Mtume Musa angaliki chini ya ule ule mti, mmoja katika wale wadada akamjia Mtume Musa anatembea mwendo wa haya. Fajaatuhu, hapo hapo mambo yanaanza kubadilika. Mtume Musa bado amekaa pale chini ya mti, hajui atakwenda wapi, hajamwelekea kiumbe yoyote yule. Anamwona binti anafika mbele yake, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba amenituma nikuite twende akupe ujira wa kazi ambayo umetufanyia. Jamani, mambo yamefanyaje? Yamejipa, lugha za mchini. Akamwambia Sheikh, halo bwana, akamwambia sasa hivi mambo yamejisevu bwana. Allah, binadamu maskini, an raahu staghna. Hey. Musa anashtuka, baba anakuita twende akupe ujira wa kazi uliyotufanyia. Sikilize. Musa akaambia hapana, mimi nilifanya ile lillahi, sihitaji mshahara. Mwe mnamhukumu aje? No, unaona zile imani zao, unaona zile imani zao. Wewe mtu hujui utaenda wapi, kisha umeshapata saa fursa kama vile, alafu unajifanyisha maimani. Mimi ndio ningekuacha hapo hapo. Watu wenye kumjua Allah wa babaiki, hawababaiki kabisa, hababaiki. Mtume Musa akamwambia mimi sijafanya kwa ajili ya mshahara, mimi nimefanya kwa ajili ya Allah. Kwani jamani kwenda kuchukua mshahara ni haramu? Hakuna uharamu wowote. Lakini kuna watu wenye kumjua Allah Yaani yeye anataka nusra yake itoke direct kwa nani? Kwa Allah. Mimi sio sikujafanya kwa ajili ya nani. Binti akamwambia basi twende umuone basi hata baba. Haya, Musa akamwambia tuanze msafara. Musa akamwambia bakia nyuma, mimi nitaenda mbele. Binti akashtuka, wewe nyumbani unapajua? Ah, sipajui. Sasa utaenda mbele aje? Jamani, Musa anataka kwenda mbele na yeye hapajui. Ukifika kwenye njia panda, akaambia nikifika kwenye njia panda ya moja na kwenda kwenye nyingine huku, usiseme hata kusema. Pita kulia. Ah, usiseme. Usiseme. Ni wangapi leo kina mama yuko nyumbani, mme hayupo, panakuja rafiki yake kumtafuta, anampokea kwa lugha nyepesi kabisa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpaka jamaa tabani, wallahi la. Yupo? Ah, hayupo. Lakini hamna shida, karibu. Tumekaribia. Tumekaribia wapi bwana? Mwana mama hapo anatakiwa na lugha ya kijeshi. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Yupo hayupo? Shortcut. Sasa nenda utarudi baadaye. Sasa huyu mama ni polisi ni nani? Safi. Hakuna lugha ya nani, fayatma alladhi fi qalbihi marad. Kuna watu mroho zao wako na maradhi, akisikia tu sauti inamchanganya. Inamchanganya. Mtume Musa anaambia tukifika kwenye njia panda usiseme pita, chukua kajiwe tupa upande wa kulia, nitajua nitakata hapa. Ikibidi ukata kusoto, tupa upande wa kusoto, nitajua nitakata hapa. Mtu mwanamke anasema huyu mtu ni wa wapi huyu? Hapo wengine ingekuwa dada anaenda mbele kisha unamweka mdarubini sasa. Ndio unatizama. Akumbuka kijana mmoja muhuni, yani yeye anafanya maasi tena ni kabiran min alkabair, ni katika madhambi makubwa kumtazama mwanamke. Hafu anamgeukia shekhe mwenzake walikuwa wako naye, eti shekhe, tizama upate mafundisho.
Na wengine anakuambia utajuaje Mwenyezi Mungu
Astaghfirullah.
kama Allah anajua kuumba?
Eti apate mafundisho, tena upate utasema shekhe. Uhuni maskini mpaka kwenye sheria ya Allah. Kuna siku yatakwisha hayo shekhe, na utainua mikono umtafute Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunamwomba atusamee ndugu zangu.
Amin ya Rabbi.
Basi wakaanza msafara Mtume Musa mpaka walivyofika nyumbani kwa Mtume Shuaib. Wanafika tu, mmoja katika wale mabinti yule ambaye amekuja naye anafikisha ripoti, ya abati stajiruhu, baba mpe kazi huyu kijana. Jamani, kazi inafanyaje?
Niachie.
Tayari binti ndo anamwombea kazi. Mtume Musa hajasema, lakini alimwambia Allah, mimi neema yote utakayonipa mimi ni fakiri mbele yako. Allahu akbar, mimi ni muhitaji. Ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta, moja alqawiyu, mbili alamin. Kwa kuwa mtumishi bora anastahili kuajiriwa ni mwenye sifa mbili, ni mwenye nguvu na ni mwaminifu. Mpaka mzee Shuaib wanasema baadhi ya wafasiri kwamba akashtuka, akamwambia binti yangu, wewe mmekutana naye leo leo, umeshajuaje kama ana nguvu na ni mwaminifu? Leo tu. Binti akamwambia ni kweli baba, huyu nguvu zake. Alinyanyua lile jiwe lilishindikana kule. Mzee akasema ye mwenyewe akasema naam kweli. Ehe, uaminifu wake. Akamwambia njiani tumekuja, akaniambia mimi nisendi mbele, yeye ndo aje mbele. Amenikataza hata kusema eti nitupe jiwe kulia au kushoto, kama ndo inabidi ukatia huko. Sasa baba, mpe kazi huyu. Kazi imefanyaje?
Nimeajiriwa.
Ni tayari ameshakuwa ameajiriwa. Na sio hayo tu, bali Shuaib alivyomtazama akasikia sifa, akaambia na katika hao binti zangu wawili, unaona nani mwenye mzigo wa kheri?
Tachukua upi? Kwa hivyo Mtume Musa akawa amepata fasi ya kufikia. Sawa jamani, kapata na kazi, sio kazi tu, bali kapata na nani? Na mke. Iqrar, iqrar. Sisi ni wahitaji ndugu zangu. Inasemekana kwamba Nabiullahi Ayub alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, siku moja alikuwa bafuni yuko anaoga. Na Ayub ukisoma historia yake alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa anamiliki mashamba, alikuwa anamiliki mangamia, mambuzi, mang'ombe, makondoo, tajiri mkubwa sana. Siku moja yuko anaoga bafuni, Allah akamwambia malaika, mtizameni mja wangu sasa, pelekeni kipande cha tafari la dhahabu, kama vile tafari la kuchomwa ile dhahabu khalis, alafu mdondoshe kule kule bafuni tuone atajishikaje. Mwe mnasemaje? Yaani uko na kwa tunaona puf, kusema hivi dhahabu, tafari, fikra zinachanganyika hapo hapo. Mtahama Buyenzi, unaanza kufikiri nihamie wapi? Mirware, sijui Kinindo, sijui niende wapi, tafari. Sasa huyu ni miliarder, pesa amekutwa nazo, pelekeni hii tafari mlidondoshe pale. Alivyoona tu Ayubu yuko anaoga, anaona tafari dhahabu imeanguka pembezoni mwake, aliirukia kaibana. Hala akamwambia Ayub, na weye Ayub, na weye nimekupa mangapi Ayub? Mashamba ambayo haina hesabu, mifugo ambayo haina idadi, kondoo, ngamia, mambuzi na nini, vyote, mapesa mengi uko nayo, na weye unarukia. Ayub akamwambia Allah, nimefanya hivyo ili nikuoneshe kila siku kwamba mimi mbele yako ni fakir. Kila siku, haitofikia siku niseme mimi nimetosheka mbele kwa fadhila zako, kwa neema zako. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sio uroho wa dunia, Mola wangu. Mimi sasa ndio kwa sisi tuko tumeenda Sasa naye amepitiliza bwana, anairukia. Kumbe yeye ana tafsiri nyingine. Allah sio tamaa ya dunia, sio pupa ya dunia, lakini mimi mbele yako kila siku ni muhitaji. Haitofikia siku yoyote ile eti hata niwe na utajiri wa kiasi gani niseme kwamba mimi sikuhitaji, Mola wangu nakuhitaji. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni wahitaji mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ndiye maana wenye kumjua Allah, nitamalizia na mzee mmoja ambaye ameingia msikitini, ana shida kubwa sana tena ya haraka. Sasa tajiri kajitokeza pale, kamuona gisi kuwa naomba, analia, anapeta mikono, huruma ukamwingia. Kamsogelea mzee, mbona unalia sana? Mzee akamwambia kweli nina shida, hali ni ngumu. Kamueleza shida yake. Yule tajiri kaambia, kwani panahitajika hela ngapi? Kamwambia mamilioni. Kaingiza mkono mfukoni, katoa pesa zote, akamhesabilia zimeenea na ziada akampa. Kisha akatoa ile kadi akamwambia, hii chukua hii kadi, pako namba yangu ya simu, siku yoyote ukiwa na shida nipigie, na usimpi mtu yoyote juu hakuna anayejua, ni watu wachache wale ambao nawaamini, nimeikupa na wewe. Jamani, nusra sio nusra
Ni nusra Sheikh, ni nusra.
eh? Upate hiyo kadi pale, unapangusha kwanza machozi kwanza. Ya wallahi, ile dua nimeomba ni dua kali. Ya Rabbi, ya Rabbi. Yule mzee alivyoona anapewa kadi akamwambia, mimi sihitaji kadi. Tajiri akamwambia, kwa nini? Akasema hapana, siku nitakuhitaji nitamuomba yule niliyemuomba leo na atakuleta kama alivyokuleta leo. Wewe mnasemaje? Mmekaa kimya?
Mko mnamkonda Nimrod. Anaambia mzee, kadi yako baki nayo. Kuipokea hii kadi jamani sio haramu, lakini uwanja wa imani ni kama kwa masomo tunashindana, si ndio jamani? Imani yangu mimi na wewe tuchukue nini? Chukua hiyo kadi mzee, siku mambo yaki unapiga simu. Lakini kuna wale wenye kumjua ALLAH, anamwambia mzee, kadi bakia nayo. Si unaona leo amekuleta? Na siku yoyote nitapokuwa na mahitajio nitamwambia yule yule na atakuleta kama alivyokuleta leo. Tajiri anaishiwa. Ndugu zangu, sisi ni WAHITAJI mbele ya ALLAH tabaraka wa taala. Nicho kisomo ambacho nimependa nijikumbushe katika siku yetu hii ya leo, na nikukumbusheni na nyinyi sote ndugu zangu, tujue ya kwamba tunamhitaji nani? ALLAH. Na haitofikia wakati mtu useme kwamba haumuhitaji, na natakiwa muonyeshe kama unamhitaji. Maji hayajazidi unga. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.